Wacha wapate kichapo, wacha wapate kichapo, wanakulia kwa migongo yetu, wanakulia kwa migongo yetu. Halo, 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 kuliyakashirisha balanganga public participation, kuliyakashirisha balanganga public participation.
Mimi ni Morris Otunga Imbali. Mimi najua ya kwamba mambo ya gold prospecting inakuwa miaka 2.5, lakini Shanda imekaa hapa over 20 years. Kakamega na Ikolomani wamebenefit nini? Mabarabara ndio zimekwama, hospitali zimekwama, hakuna madawa, hakuna daktari, na hao watu wanachukua mali yetu wanaenda nayo. The community, hao watu wa area tumepata nini kwa hao watu? Prospecting ni miaka 2.5 na hao watu wamekaa hapa over 20 years. What are they doing here? Waende.
Hiyo maneno ndio tunakataa huko Ikolomani. Hizi mashamba si zenu, hizi mashamba ni za watu wa Ikolomani. Wewe Shinali umekuwa ukiishi huko Kitale, umekuja tu huku juu unataka ubunge. Angalia sasa hapa saa hizi tuko na mkubwa wa mining kwa county. Ajui hata maneno yenye inaendelea huku. Hiyo maneno watu wa gani wenye wanafanya? Ukiangalia kwa Constitution Act ya Mining 2016, watu inafaa wa benefit. County inafaa i benefit. Lakini sisi mnatuambia tu tuhame. Tunahama aje na hamjatuambia tunahama aje? Mpaka mtuambie mnataka tuhame aje?
Hapa tumenyanyaswa kwao sana. Hao watu walikuja 21, 25 years ago. Wamelima wakichukua gold wakipeleka. Wamelima wanampa sisi 2,000, wanakuja wanalima mashimo, several mashimo kwa shamba yako. Hakuna kitu wametufanyia. Tulikataa, hata neema ilichelewa kuja, tungeliwaambia waende kitambo. Tumechoka. Tumebeba mzigo na wazee namna hivi, tumechoka.
Toka Isulu, na mimi naye, mimi ndio nakataa maneno ya kuhama. Nitahama nikienda wapi? Sina mahali ya kuhama, niko na jamii, niko na biashara yangu nafanya ndogo ndogo, juu sina mahali penye naweza kustruggle ndio nipate chakula. Sasa mkuambia sisi mahali pa kuhama, tutaenda wapi? Hii mimi nilizaliwa, nilisikia mkoloni wazungu walikuja hapa. Mwenye alifanya wazungu kutoka hapa alikuwa Kenyatta, alitupigania ndio wazungu wafanye nini, wakaenda. Sasa saa hii tukikubali maneno kama haya waingie, nani atatupigania ndio hao wazungu watoke? Sisi tumekataa maneno ya kuhama, tumekataa.
Tunataka tuambie watu wa Shanda ya kwamba Ikolomani si nchi ya watu wapumbavu ambapo wataita watu wachache huko Kisumu wanawapatia pesa alafu wanakuja kutunyanyasa. Kama wanataka kukuja kufanya kazi huku kwetu, wanafaa wajumuishe kila mtu. Tunajua ya kwamba kama mtu anataka kuja kufanya kazi kwa boma yako, kuna 10% yenye inafaa watu wapate kama jamii. Watu wa Shanda wanafaa tuambie hiyo 10% inaenda kwa nani? Alafu kuna 20% yenye inaenda kwa county government. Inafaa tuambie hiyo 20% inaenda namna gani na inaenda kwa nani? Alafu kuna 30% yenye inafaa itumike ku develop infrastructure na kila kitu kwa hiyo area yenye wana mine hapo. Lakini kama Shanda wanataka kutumia force kukuja kunyanyasa watu na wamama na wazee, kuwahangaisha na kuwahamisha, unatoa mtu Ikolomani kwenye alizaliwa, unataka umpeleke wapi? Sisi tumesimama imara na tunasema kwamba kama Shanda hawatasikilizana na wakubwa wetu wa mining ambao tunawatambua, kama hawatatusikiliza sisi wote, wanataka kuchukua viongozi wachache wawasikilize peke yao, hatutawakubali kufanya kazi hapa Ikolomani.
My name is Patrick Ligami. I'm the chair, Kakamega County Miners Association. I'm also a miner and a resident of Ikolomani. From the mining fraternity, we are very disappointed that we have been pushed aside and none of all those organs involved in getting views have ever reached the proper structures in the State Department of Mining on the ground, and specifically the artisanal and small-scale miners of this area. In Ikolomani alone, I have 10 cooperatives. Kakamega, I have 21. And we are talking about 20,000 miners.
Nobody is talking about how these miners will be given alternative methods of occupation. It is important that miners and the landowners are serious stakeholders. And as the County Mining Association, we are together with the land miner, I mean, with the landowners. We are together with our miners. All we are saying, we as miners, we want to interrogate the processes. Like, we are concerned about the royalties, taxation, and the benefits that this county, this constituency, and generally the Kenyan government, how they are going to get those royalties and taxes. This can only be done if we have the proper structures, procedures of public participation. We are really against one particular member of parliament confusing everybody in this process and imagining he speaks for everybody. Let him understand this must be a people-driven agenda, and there is no way you are going to be sitting in Ciala Hotel or Nairobi hotels and discussing on people, about the people without their consent. Come down on the ground, let us sit down. We support economic activities, but let it be done properly. As we talk now, we have done through the county government what is possible, and we have availed all the documents for us to issue permits. We were ready by July. Up to now, we do not have a single permit issued to my miners. And the governor put all that is in place for this to be done. So why are you hurrying to give somebody else out of this county a license to mine in the regard of the Kenyans and the locals who are here? Please let our people have their occupation in mining, and then we can discuss how the large-scale miner can come in and work together.
Niko hapa kwa ajili ya serikali ya kaunti na ninataka kushukuru sana watu wa NEMA kwa sababu ya kucancel ile public participation ambayo ilikuwa imepangwa. Hii ni kwa sababu wananchi hawajafanyiwa civic education ya kutosha. Hata ile environmental impact and social impact assessment report ambayo walikuwa wameandika hatukuwa tumeiona sisi kama serikali ya kaunti, na tukaitwa tu mkutano wa public participation. Ndio maana tunasema kulingana na ile mpangilio ambayo iko katika hiyo report, huu mradi unaenda kuwa na impact kubwa kwa watu wetu wa Ikolomani, na ni maoni ya gavana kwamba wananchi wafanyiwe civic education kwanza, alafu waje waongee na wananchi, wasiongee tu na viongozi wachache kule Nairobi na viongozi wachache hapa mashinani, alafu waendelee na mradi. Wananchi ambao ni land owners wako na haki kubwa sana kujua ni nini inaendelea na watakuwa affected namna gani. Kwa hivyo ukiangalia ile environmental impact report inaonyesha ya kwamba watahitaji 337 acres of land, which means kuna watu ambao watakuwa resettled, na sisi kama county hatujaona hiyo resettlement action plan, hatujajua watu wetu watakuwa compensated kiasi gani. Jambo la pili, kuna families ambazo watoto wanasoma shuleni, hizo familia zinakuwa relocated. Kuna hiyo disturbance allowance watapewa. Jambo la tatu, kuna institutions zikiwemo learning institutions na health facilities zitakuwa relocated ziende wapi? Na mwisho kabisa, wakati wanachimba kwenda more than 300 meters below, water resources will be affected. Hiyo inamaanisha borehole nyingi zitakauka. Kwa hivyo wanasuluhisha namna gani jambo hilo? Hiyo electricity wanaenda kutumia pale ni electricity kubwa sana, itakuwa inatoka kule Mumias. Kwa hivyo hiyo pia ita affect power supply ya wananchi hapa mashinani. Na mimi kama waziri na kwa niaba ya gavana wa serikali ya Kakamega ninasema ya kwamba mradi usimame kwanza, Wananchi waelezwe kikamilifu ndio waitwe public participation, kwa maana public participation unaulizwa tu ni sawa ama si sawa, lakini civic education mtu ataambiwa ni nini kinatarajiwa kufanyika na yeye atakuwa compensated namna gani. Na tena area hii tuko na artisanal miners zaidi ya 20,000, wataenda kufanyia kazi yao wapi? Kwa hivyo hii ni rasilimali yetu, na sisi kama serikali ya kaunti tuko na jukumu la kutunza wananchi wetu wa kaunti ya Kakamega. Kwa hivyo maneno iwezi kuamuliwa Nairobi na wanakuja kufanya mining bila kushirikisha kaunti, bila kushirikisha wananchi. Once Shanta starts mining, they will transport all the soil to Ramula in Siaya for processing. And that is why we are resisting, because those jobs, they are taking away our soil. Will our people benefit from those jobs in Siaya, in Ramula? Why don't they use the refinery that is here to do the processing?
Participation. Tulipata barua jana kutoka NEMA tuje hapa Bushangala Technical Training College tufanye public participation na wananchi wa hapa. Wananchi wa hapa hawajakuwa involved, hawajakuwa prepared kwa hii public participation. Hii ni ukora mtupu inafanywa, na sisi tumesema kama county government hakuna public participation itafanywa hapa kama wananchi hawajahusika. Ni vitu ya ukora, tutakubaliana. Kwa sababu kwa ile report tumepata wanasema hivi, na mnisikize vizuri. Hii report wanasema mining sites wanataka kuchukua hapa ni 337 acres na wanachukua kwa miaka 7. Nauliza Waziri Joho, uko wapi ukitaka kuumiza hawa watoto wa Ikolomani? Ya pili, wanasema wata displace 800 people. 800 people watu wataenda wapi? Watachukua mashamba yao wapi? Wanasema watatoa power line electricity kutoka Mumias mpaka hapa. Stima hizi zote zitapotea. Hawajaweka provision ya stima. Maji wanasema watachukua maji from River Yala ya kufanya hiyo mining. Wachauzisha county government. That's why we are opposed. Lazima tulinde watu wa Ikolomani. Wanasema hii mining itatoka hapa itapelekwa Siaya penye wanajenga mine huko Ramula for processing. Hapana, tuna mradi wetu hapa wa mining hapa. Hiyo tuna oppose. Na tunauliza baada ya miaka 7 hiyo, hizo mashamba watatoa wapi udongo wa kuja kuziba tena? Kwa sababu udongo utakuwa unaenda wapi? Siaya, Ramula. Na makazi sharing hata ya kazi wajasema wangapi watapata kazi. Tunaelewa NEMA license wajapewa. Sisi kama serikali ya county government tunaenda kotini kusimamisha wasipewe NEMA license. Hiyo maneno ya NEMA license, hawezi pewa NEMA license. Na hii public participation hatuwezi kubali. Tunataka Waziri Joho aje hapa aambie ni vitu gani wameficha chini. Wanasema pia wanasema 9 learning institution, shule 10 including hii Bushangala Technical College, zote zitabomolewa. Hii inawezekana kweli? Ikolomani inawezekana? Alafu wanasema 20,000 artisanal miners, nyinyi wadogo wadogo hivi 20,000 wale wanafanya vitu zao hapa saa hii saa hii, ati mtafunga kwa sababu kampuni kubwa itakuwa imeingia, alafu hata wasemi wa vijana watalipwa nini? Hiyo report tutatupa nje, si ndio hivyo? Alafu wanasema 2 acres ya shamba ati nitapewa artisanal miners wafanyie activities yao hapa, eka 2 peke yake. Hiyo haiwezekani. Jana nimeongea na mjumbe wenu Bernard Shinali, akaniambia nije hapa pia, akanisema nije hapa niwaambie tena yuko post kwa hii, lakini mimi mwenyewe nitamwambia aje hapa. Ndio hivyo. Oh, ni aliwaleta watu. So Ikolomani hapa Shanta Belt hatukubaliani. Sawa. Na hakuna mtu atatoka hapa. Mimi natoka Lugari kwa scheme penye kuna mashamba kubwa kubwa. Sasa hii scheme mtu wa shamba kubwa amebakia na eka 5 eka 10. Nyinyi mtaenda wapi? Ndio hivyo. Lazima tukubaliane. Kama wana mbinu nyingine, tunaalika Mheshimiwa Joho hapa, mining minister, awe na rally hapa, awaeleze ukweli. Lakini kwa leo hatukubali chochote. Tumekubaliana hapo? Asanteni.